Kaskazini wamekuamini na hatimaye wamekuaminia kura za kutosha na umeibuka mshindi. Tueleze kwa namna ambavyo ulivyopokea ushindi na unauzungumziaje mchakato mzima wa uchaguzi.
Haya, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia na ushindi huu, lakini pili ni washukuru wajumbe wote ambao wamenipa kura za ndio na kuniamini, lakini vile vile mchakato umeenda vizuri, tulipewa kura kila mtu ya kwake na ikaonyeshwa, kila mtu alikuwa hana malalamiko, lakini vile vile tunasema kwamba tumechaguliwa kuwa wajumbe ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini vile vile kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hususan kwenye Umoja wa Wanawake Tanzania. Kwa hiyo naahidi kuweza kukitumikia chama changu kwenye masuala mazima ya umoja wa wanawake, sio tu wa Chama cha Mapinduzi, lakini wanawake wote ambao wametuzunguka, ili kuweza kuhakikisha vitendo vyote vya udhalilishaji kwa wanawake, lakini pia na maendeleo ya wanawake, lakini pia kumuunga mkono rais wetu wa Zanzibar kwenye masuala mazima ya ushindi Oktoba 25, tumesema tunatiki, lakini pia kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama inavyotuelekeza. Kwa hiyo nashukuru sana na niko tayari kuwahudumikia wanawake wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba.
Ni kipindi chako cha kwanza, hebu tueleze kabla ulitegemea hichi ambacho unakwenda kushuhudia leo?
Kwa kweli ni kipindi changu cha kwanza, lakini mimi ni mjumbe wa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto Tanzania. Kwa hiyo nadili sana na wanawake wa hapa, kwa hususan kwenye masuala ya udhalilishaji. Kwa hiyo nilikuwa na vision kubwa kuweza kufika huko ili kuweza kuwatetea zaidi na zaidi. Kwa hiyo nimefurahi sana na nawaahidi kwamba sitoharibu.
Okay, sawa, na tunafahamu kwamba moja ya mambo mengi ambayo viongozi wetu wamekuwa wakisisitiza ni swala la umoja. Baada ya kumalizika uchaguzi, labda una lipi la kuendelea kuwasihi miongoni mwa wanawake wenzako ambao ulikuwa umeingia nao kwenye kinyang'anyiro na pengine Mungu hakupenda?
Kwa kweli, yani kwa kweli tunavyosema CCM hakuna mshindi wala mshindwa, sote ni chama kimoja. Zaidi tunachotakiwa ni teamwork. Yani kila mmoja aweze kuparticipate kwenye masuala yake. Tufanye kama ni timu ili tuweze kufanikisha chama chetu cha Mapinduzi, kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa umoja wetu wote na kulinda amani ya nchi yetu.